Ili kuwa wa kwanza kupata video za kwetu, inakubidi ubonyeze button nyekundu iliyoko chini ya video kwako imeandikwa subscribe, then unabonyeza alama ya kengele ambayo itakayokuja mara tu baada ya alama ya subscribe. Asante sana. Natumaini kwamba uko poa, lakini pia unazidi kujienjoy kwa yale mambo mengi pia mazuri ambayo yanatoka hapa kwetu. Yaani katika tasnia nzima hii hapa hivi ya infotainment yako mambo mengi sana ambayo kiukweli yanazidi pia kutokea day after day, lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo vinatokea unaviangalia mara mbili mbili, lakini mwisho wa siku pia unashinda kujua kwamba imekuwaje mpaka kitu fulani kimeweza kutokea katika mazingira haya. Lakini all in all wanakwambia sio kwamba yako mengi sana. Kikubwa cha msingi ni wewe kuweza kuchukua yale ambayo unayohisi ya kwamba yanakufaa, lakini yale ambayo hayakufai ni bora kwamba ukayapotezea na vile vile yasikupotezee sana time yako katika namna moja ama nyingine, au sio? Bwana, video ambazo kwa zinasambaa, video fulani hivi za kuweza kumuonyesha mheshimiwa sana na Bishop pia Josephat Gwajima akiwa farag na mwanamke ambaye hatujaweza pia kumjua. Design kama zimeweza kuwa na mambo mengi sana mitandaoni kuweza kuzusha mijadala mengi hapa na pale, lakini vile vile pia kwa upande wao waamini wameongea mambo mengi sana, na all in all pia yeye kama yeye aliweza pia kuitwa na vile vile akafanya press conference kuweza kuongea yeye pamoja na waandishi wa habari kwa ajili ya kuweza kuongelea hicho ambacho pia kimeweza kutrend katika namna moja pia ama nyingine. Wanakwambia kwamba yako mambo mengi sana ambayo yanaweza pia kutokea kama nilivyokuambia pale mwanzo, lakini kikubwa ndo kama vile kama binadamu inabidi tuweze kujifunza kupitia makosa. First of all, aliweza kuongea mengi sana na kuweza kuongelea kwamba ile video kumbe ilikuwa haimuhusu yeye kama jinsi ambavyo watu wengi wamekuwa wakisema na vile vile wakiisambaza pia katika mitandao ya kijamii. Lakini pia vile vile baadhi ya viongozi wa makanisa pia wamekuwa na yao wakiongea. Yeye ameweza kusema yeye kwa niaba yake yeye kama yeye, lakini pia mke wake amesema ya kwamba anamwamini mume wake, hawezi kufanya kitu kama hicho. Lakini pia mwisho wa siku wataalamu wa mambo ambao wanaweza kukagua ile video wameangalia pia wakaweza kuona kwamba ile video kile kichwa hakina uhusiano wowote na ule mwili, kwa sababu ni mtu fulani hivi ambaye ana misuli alafu kama kinjemba hivi, alafu kichwa pale juu ni cha Bishop Gwajima. So ye kama yeye bana akaweza kusema bonge moja ya kitu ambacho kiukweli kikaweza kuamsha wengi na kusema kwamba tayari kashamjua huyo ambaye amefanya hichi kitu na anajaribu kuweza kumzima mdomo kwa kumfanyia hivi. Inaonyesha kwamba labda ni mtu ambaye walikuwa na misunderstandings za hapa na pale kufikia yeye kuweza kufanya hicho ambacho pia alichokifanya siku hii hapa hivi. Lakini pia mwisho wa siku sasa, baada ya kusema yote hayo, akasema ya kwamba ndo kwanza kabisa amemchokonoa jamaa, kama ameamua kuliamsha dude kama jinsi ambavyo ilivyo kauli mbiu ya kwake. So ndo kitu ambacho pia kinaendelea kuhappen in one way or another. Kitu kingine ambacho pia kiukweli watu wamekuja juu sana na hilo swala ni pale tu ambapo kuweza kufanya tukio kubwa kama hili, kwa sababu ye mwenyewe alikuwa anaongea with a full confidence, na vile vile pia akawa anasema ya kwamba hata kama mtu ameamua kumsababishia yeye au kumfananisha na hizo video chafu ambazo pia zimevuja, hajaweza pia kumstopisha katika mambo yake, kwa sababu mwisho wa siku atafanya. Na hamna mtu mwenye akili timamu kichwani anaweza kujirekodi video mwenyewe na mwisho wa siku akaenda kuzipublicize yeye mwenyewe, na mwisho wa siku kwa kile ambacho kimetokea inaonyesha kwamba yule jamaa alirekodi zile video ndo ameweza kuzitoa. So serikali nayo iko inafuatilia kwa karibu kuweza kubaini ya kwamba ni nani ambaye alikuwa amerekodi ile video na kuweza kuirusha wa kwanza kabisa. Lakini pia haidipendi kwamba nani amejirekodi kwenye zile video, nani amefanya kitu gani, nani ambaye amerusha zile video na dhumuni la kuweza kurusha zile video ilikuwa ni nini. Ndo kitu ambacho kama ni swala mengi sana hivi wanakwambia kwamba serikali ni chombo fulani hivi ambacho kina mkono mrefu sana.
Na mwisho wa siku serikali basi itafuatilia mpaka kuweza kumbainisha huyo mtu, na mwisho wa siku tutakuja kumtambua ya kwamba ni nani, kwa nini na kwa sababu gani kaamua kufanya hicho ambacho pia amekifanya. Bwana, mimi naitwa African Ruben, lakini pia Kenny the Conscious. Kwa siku ya leo unaweza ukaniongezea jina lingine ukaniita hata Mfukunyuku, kwa sababu nafukunyua sana hizi mambo mpaka niweze kujua undani wake. Ili kuendelea kuwa na sisi, usisahau kusubscribe chini ya video kwako. Hiyo buttonist nyekundu hapo imeandikwa subscribe, wewe ibofye mara moja. Mwisho siku inakupa kengele. Hiyo kengele sasa unaigusa. Hapo tayari unakuwa umesha turn on notification. Yaani wewe kuanzia sasa ni mjanja wa kwanza ambao utakuwa una enjoy yale yote mengi na mazuri ambayo tunayatoa hapa ndani. Kama sio na mengi sana hivi, nikasema ya kwamba adios, ciao amigo.